God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. May you be seated. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu ni mwema na kila wakati, and that is his nature. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, the Governor of Kiambu, Dr. Wamatangi, our Mama County wetu wa Kiambu ambaye tuko naye siku ya leo, Majority Leader ambaye tuko naye Bwana Kimani Ichung'wah, our MP Elijah Njoroge aka Kururia. We have MPs from other areas. We have CS around us and all the protocols observed. Our Archbishop and the Bishop of the area, wachungaji wote na sisi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye nimesimama nimechukua hiyo jukumu ya kuhubiri neno la Mungu siku ya leo, naitwa Askofu Gatoka ambaye ni mzaliwa wa hapa Gatundu, na niko mahali ambapo nimetumwa na Archbishop, lakini nikaona ya kwamba wakati mgeni amekuja kwako lazima nifunge mambo yote, nikuje niakirishe kanisa na hata pia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nachukua na fursa hii niweze kupatiana neno la Mungu kwa dakika chache. Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya vile kanisa lilivyoanzishwa na mtume wa Mungu ambaye ni Paulo. Na wakati alipokuwa anaanza kanisa, kulikuwa na ugumu kwa sababu ile dini lilikuwa ni dini ngeni, na wengi wakaweza kufuata katika mambo ya dini na wakaweza kufaulu. Lakini ikafika wakati wengine walikuwa wanatatiza shughuli ya Paulo alipokuwa anahubiri, na ikafika wakati Wakristo wakafa moyo kwa ajili ya hili dini ambayo lilikuwa mpya, kwa maana wale ambao walikuwa wanageuka na kuokoka walikuwa wanauawa kwa ajili ya kukiri Yesu. Na ikafika wakati ambapo Paulo alisikia hawa watu wanazizia kufanya yale mambo mazuri, akawaandikia barua ya pili katika kitabu cha Thesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 3, akawaambia we should not get weary of doing good, tusichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usichoke kutenda mema. Manake Paulo aliposikia wameacha kazi, wameachanisha Wakristo wenzao, akawaandikia barua mara ya pili akawaambia, ndugu zangu msichoke kutenda mema. Ni kwa sababu gani? There are benefits that we get if we don't get weary of doing good. Wakati uko kwa nyumba, wakati uko katika kazi zako, kunayo mambo inafika, unasikia kwamba moyo wako unaenda chini. Lakini tuna himizo mchana wa leo katika kitabu cha The Thessalonians chapter number 3, and I give, mambo ni matatu. Ambia mwenzako mambo haijabadilika, ni matatu. Three benefits when we get when we don't get weary of doing good. The Bible says in verse 3 of chapter 3, but the Lord is faithful. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, the first